Timu ya pili namna ambavyo imecheza. Tazama timu ya tatu, unaona kabisa kuna mtiririko mzuri, namna timu inashambulia, namna timu inazuia, namna timu ina press, namna timu inakaba. Kusema kweli, Simba hii inaendelea kuunga taratibu, na baada ya muda tutakula matunda ya Simba hii.
Na bila shaka mashabiki wengi wanaonyesha kufurahishwa sana kina Mutale, maingizo mapya ya kasi walioonyesha, wanategemea kuanza kuiona kila siku, lakini kubwa zaidi ni uwepo wa golikipa mpya ambaye amepata nafasi ya moja kwa moja hii leo. Pengine mashabiki sasa, wengine wanatamani kujua Ayubu mara anaumwa mara nini, lipi ni sahihi kwa sasa?
Ayubu ana majeraha, nadhani hiyo iko very clear, na tumeshasema mara kadhaa, na ndio maana leo hajapata nafasi ya kucheza. Kwa sasa ana undergo matibabu, na wakati unajua hatuna muda kabisa, hatuna muda, yani hatuna muda. Ukisikia hatuna muda ndio hatuna muda. Kwa hiyo tusingekuwa na muda wa kumsubiri Ayubu apone. Hapo hapo tukaingia sokoni tukamchukua Musa Kamara amekuja. Na mimi nimpongeze yule mtoto Musa Kamara bana. Ametrain jana tu asubuhi mara moja. Tena yalikuwa ni mazoezi mepesi tu kwa sababu siku moja kabla mechi huwa ni mazoezi mepesi. Lakini angalia namna ambavyo leo amecheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Ayubu tunaye na Musa Kamara tunaye. Swali moja la mwisho kwa sababu nimevaa suti nataka nikaipumzishe suti yangu.
Tarehe 8 mnaelekea huko na
Ishu ya
Tuje kwenye swali la kaka basi.
Tuzungumzie kuhusiana na swala la Onana na Aishi Manula. Kuna nini ambacho kinachoendelea baina yao?
Onana Willy Essomba Onana, taarifa yake itatolewa. Upo katika mpango wa kumfanya biashara Onana, na ndio maana hii leo hajaja utambulisho hapa. Yaani uko uwezekano mkubwa kama biashara yetu ikitiki, Onana tusiwe naye msimu huu. Maamuzi yalifanyika ya kuendelea na Onana, lakini kuna possibility ya kufanya biashara kwa maana ya kumuuza Onana. Kwa hiyo biashara ikikamilika, Onana ataondoka. Kwa leo hakujumuishwa kwenye kikosi kwa sababu dili lake limekaribia almost. Sheni maiki, suti yangu mpya ionekane jamani. Kwa hiyo Onana status yake ni hiyo, na dili lake limekaribia kama 85% hivi. Ikikubali Onana tutamuuza. Aishi Salum Manula tumemtambulisha na mwenyewe nimemtaja jina Aishi Salum Manula
watu wanahoji kwa nini mwishoni?
Umemtaja mwishoni kama ulikuwa umemsahau,
kwa sababu ni Tanzania wa
lakini pia tumeona taarifa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii, Jemedari Saidi akiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Simba mliandikiwa barua kwa ajili ya kumtoa Aishi Manula aende kwenye timu ambayo anaweza kucheza, kama ameona nafasi pale Simba hapati, lakini nyie mkamkatalia. Yeye kwa upande wake anaona kwamba mmemkatili Aishi Salum Manula. Hilo nalisemaje?
Kalio kama ni kinyama nyongeza.
Aishi Manula ni mchezaji wa Simba Sports Club. Ana mkataba na Simba Sports Club kwa muda wa mwaka mmoja. Wenye maamuzi ya mwisho kwa Aishi Manula ni Simba Sports Club, na ataendelea kuutumikia mkataba wake wa mwaka mmoja au la. Kama viongozi wetu wataamua vinginevyo, tutawapa taarifa. Lakini ninapozungumza nanyi hivi sasa, Aishi Manula ni mchezaji halali wa Simba Sports Club.
Lakini mlipokea ujumbe kutoka kwa Aishi Manula akiomba kuondoka Simba.
Itakuwa ni klabu gani kila mtu aombe kuondoka alafu tumruhusu? Kwa hiyo ana mkataba.
Sababu za kutokuwa na kikosi pamoja ni zipi labda?
Hilo kwa kweli siwezi kuzungumzia, sina majibu. Mimi ninachoweza kuwathibitishia ndugu zangu kwamba Aishi ni mchezaji wa Simba. Kama kuna lolote ambalo haliko sawa sawa, basi viongozi watanambia kitu gani cha kuja kuwaambia. Lakini ninapozungumza nanyi hivi sasa, ni mchezaji wetu, anapata stahiki zake zote na anautumikia mkataba wake kwa muda wa mwaka mmoja. Kama kutatokea taarifa nyingine yoyote, sababu dirisha la usajili bado halijafungwa, kama kuna taarifa nyingine yoyote Tutawajulisha ndugu zangu.
Vipi semaji kuhusiana na Israel Patrick Mwenda, pia taarifa yake hatuna na mwisho msimu aliongeza mkataba.
Mwenda muda si mrefu tutawatangazia mpango wa kumuuza, ndio maana hii leo hamjamuona. Lameck Lawi jambo lake liko TFF, tunasubiri maelekezo kutoka TFF, tutakuja kuwajulisha. Na ambaye hujamuona hapa, ambaye hajatangazwa hapa hii leo, maana yake kwa hesabu ya kawaida tu sio mchezaji wa Simba.
Kwa hiyo wote hao ndio tuamini kwamba watakuwepo msimu ujao.
Yes, hawa tutakuwa nao msimu ujao insha Allah.
Asante.
Kwa Goli la pili unalizungumziaje?
Nenda kalale sema.
Magoli yote mazuri, magoli yote ni fantastic. Goli la Debora Fernandes Mavambo ni fantastic.
Mavalo.
Goli la Edwin Balua, cha kufurahisha ni kwamba Balua ameendeleza ubora wake ule ule wa kufunga kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo sema kweli we are very happy sisi kama Simba, vijana wetu wame improve a lot na tunafurahia.
Mchezo huu unawapa taswira gani kuelekea mchezo wa tarehe 8?
Swali la mwisho.
Neno la mwisho kwa wanasimba semaji.
Kuelekea tarehe 8.
Nachukua swali la dada, wewe unanihoji sana kama umenikodi.
Neno la mwisho kwa wanasimba semaji.
Kutokana na leo tulivyoona mechi jinsi ambavyo APR waliwatoa sana jasho kiukweli. Je, unadhani tarehe 8 mnaweza kufua dafu mbele ya mtani wenu ambaye alimpiga nani Kaizer Chiefs?
Kwa hiyo ukicheza mpira unatoka damu. Sasa unataka jasho. Nafikiri tuyamalize ndugu zangu.
Semaji, neno la mwisho kwa wanasimba.
Kuhusiana tarehe 8
Jamani.
mipango yenu kama timu kuelekea
Inatosha. Inatosha. Mipango. Tazama timu ya pili namna ambavyo imecheza. Tazama timu ya tatu, unaona kabisa kuna mtiririko mzuri, namna timu inashambulia, namna timu inazuia, namna timu ina press, namna timu inakaba. Kusema kweli Simba hii inaendelea kuunga taratibu, na baada ya muda tutakula matunda ya Simba hii.
Na bila shaka mashabiki wengi wanaonyesha kufurahishwa sana kina Mutale, maingizo mapya ya kasi walioonyesha, wanategemea kuanza kuiona kila siku, lakini kubwa zaidi ni uwepo wa golikipa mpya ambaye amepata nafasi ya moja kwa moja hii leo. Pengine mashabiki sasa, wengine wanatamani kujua Ayubu mara anaumwa mara nini, lipi ni sahihi kwa sasa?
Ayubu ana majeraha, nadhani hiyo iko very clear na tumeshasema mara kadhaa, na ndio maana leo hajapata nafasi ya kucheza. Kwa sasa ana undergo matibabu, na wakati unajua hatuna muda kabisa, hatuna muda, yani hatuna muda. Ukisikia hatuna muda ndio hatuna muda. Kwa hiyo tusingekuwa na muda wa kumsubiri Ayubu apone. Hapo hapo tukaingia sokoni tukamchukua Musa Kamara amekuja. Na mimi nimpongeze yule mtoto Musa Kamara bana. Ametrain jana tu asubuhi mara moja. Tena yalikuwa ni mazoezi mepesi tu kwa sababu siku moja kabla mechi huwa ni mazoezi mepesi. Lakini angalia namna ambavyo leo amecheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Ayubu tunaye na Musa Kamara tunaye. Swali moja la mwisho kwa sababu nimevaa suti nataka nikaipumzike kiasi.
Tarehe 8 mnaelekea huko na
Ishu ya
Tuje kwenye swali la kaka basi.
Tuzungumzie kuhusiana na swala la Onana na Aishi Manula. Kuna nini ambacho kinachoendelea baina ya
Onana Willy Essomba Onana, taarifa yake itatolewa. Upo katika mpango wa kumfanya biashara Onana, na ndio maana hii leo hajaja kutambulishwa hapa. Yaani uko uwezekano mkubwa kama biashara yetu ikitiki, Onana tusiwe naye msimu huu. Maamuzi yalifanyika ya kuendelea na Onana, lakini kuna possibility ya kufanya biashara kwa maana ya kumuuza Onana. Kwa hiyo biashara ikikamilika, Onana ataondoka. Kwa leo hakujumuishwa kwenye kikosi kwa sababu dili lake limekaribia almost. Sheni maiki, suti yangu mpya ionekane jamani. Kwa hiyo Onana status yake ni hiyo, na dili lake limekaribia kama 85% hivi. Ikikubali Onana tutamuuza. Aishi Salum Manula tumemtambulisha na mwenyewe nimemtaja jina Aishi Salum Manula
watu wanahoji kwa nini mwishoni?
umemtaja mwishoni kama ulikuwa umemsahau.
kwa sababu ni Tanzania wa
Lakini pia tumeona taarifa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii, Jemedari Saidi akiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Simba mliandikiwa barua kwa ajili ya kumtoa Aishi Manula aende kwenye timu ambayo anaweza kucheza, kama ameona nafasi pale Simba hapati, lakini nyie mkamkatalia. Yeye kwa upande wake anaona kwamba mmemkatili Aishi Salum Manula. Hilo nalisemaje?
Na leo kama ni nyama nyongeza.
Aishi Manula ni mchezaji wa Simba Sports Club.
Simba Sports Club kwa muda wa mwaka mmoja. Wenye maamuzi ya mwisho kwa Aishi Manula ni Simba Sports Club, na ataendelea kuutumikia mkataba wake wa mwaka mmoja au la. Kama viongozi wetu wataamua vinginevyo, tutawapa taarifa, lakini napozungumza nanyi hivi sasa, Aishi Manula ni mchezaji halali wa Simba Sports Club.
Lakini mlipokea ujumbe kutoka kwa Aishi Manula akiomba kuondoka Simba?
Hayupo na wenzake.
Itakuwa ni klabu gani kila mtu aombe kuondoka alafu tumruhusu? Kwa hiyo ana mkataba.
Sababu za kutokuwa na kikosi pamoja ni zipi labda?
Semaji,
Hilo kwa kweli siwezi kuzungumzia, sina majibu. Mimi ninachoweza kuwathibitishia ndugu zangu kwamba Aishi ni mchezaji wa Simba. Kama kuna lolote ambalo haliko sawa sawa, basi viongozi watanambia kitu gani cha kuja kuwaambia, lakini napozungumza nanyi hivi sasa ni mchezaji wetu, anapata stahiki zake zote na anautumikia mkataba wake kwa muda wa mwaka mmoja. Kama kutatokea taarifa nyingine yoyote, sababu dirisha la usajili bado halijafungwa, kama kuna taarifa nyingine yoyote tutawajulisha ndugu zangu.
vipi semaji kuhusiana na Israel Patrick Mwenda, pia taarifa yake hatuna na mwisho msimu aliongeza mkataba.
Asante.
Mwenda muda si mrefu tutawatangazia mpango wa kumuuza, ndio maana hii leo hamjamuona. Lameck Lawi jambo lake liko TFF, tunasubiri maelekezo kutoka TFF, tutakuja kuwajulisha. Na ambaye hujamuona hapa, ambaye hajatangazwa hapa hii leo, maana yake kwa hesabu ya kawaida tu sio mchezaji wa Simba.
Kwa hiyo wote hao wanaweza tuamini kwamba watakuwepo msimu ujao.
Yes, hawa tutakuwa nao msimu ujao insha Allah.
Asante. Kwa
Semaji, goli la pili unalizungumziaje?
Magoli yote mazuri, magoli yote ni fantastic. Goli la Debora Fernandes Mavambo ni fantastic. Goli la Edwin Balua, cha kufurahisha ni kwamba Balua ameendeleza ubora wake ule ule wa kufunga kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo sema kweli we are very happy sisi kama Simba, vijana wetu wame improve a lot na tunafurahia.
Mchezo huu unawapa taswira gani kuelekea mchezo wa tarehe 8?
Swali la mwisho,
Neno la mwisho kwa wanasimba semaji.
Kuelekea tarehe 8.
nachukua swali la dada, wewe unanihoji sana kama umenikodi.
Neno la mwisho kwa wanasimba semaji.
Kutokana na leo tulivyoona mechi jinsi ambavyo APR waliwatoa sana jasho kiukweli. Je, unadhani tarehe 8 mnaweza kufua dafu mbele ya mtani wenu ambaye alimpiga nani Kaizer Chiefs?
Kwa hiyo ukicheza mpira unatoka damu, sasa unatoka jasho. Nafikiri tuyamalize ndugu zangu.
Semaji, neno la mwisho kwa wanasimba.
Kuhusiana tarehe 8 Mipango yenu kama timu kuelekea mechi hiyo.
Inatosha, inatosha. Mipango.